Hii ni AyoTV, hapa ni eneo la Karakata, Kipawa, Dar es Salaam. AyoTV imefika hapa kwenye familia moja ambayo tumepata taarifa kwamba imesusia mwili wa marehemu. Ni baada ya kudaiwa kwamba marehemu aliyeuawa ameuawa na jeshi la polisi na ikidaiwa kwamba ameuawa akiwa ni jambazi. Kwa hiyo tumefika hapa kujua ukweli halisi wa jambo hili na tumepata nafasi ya kuzungumza na kaka wa marehemu ambaye ametupa stori nzima ya marehemu na ameeleza mengi kuhusiana na marehemu. Pia tumepata nafasi ya kuzungumza na mke wa marehemu ambaye yeye ametueleza kuhusu mume wake. Kitu kikubwa ambacho amedai ni kwamba wamekataa kuzika au kuchukua mwili kwa sababu wanataka wasafishwe jina lao, kwamba wamedaiwa ni majambazi, jina lao linachafuka. Kwa hiyo wameiomba serikali na polisi na jeshi la polisi kwa ujumla kwamba wahakikisha wanawasafisha ili waweze kuchukua mwili.
Kwanza kabisa naitwa Mrisho Juma Kindamba, ni kaka wa marehemu Salumu Juma Kindamba. Mnamo tarehe 11 mwezi huu wa 8 majira ya saa 10 jioni ilitokea tukio la kusikitisha sana maeneo ya Jeti Lumo ambayo ilisababisha kifo cha mdogo wetu Salumu Juma Kindamba. Kwa taarifa kama taarifa hizi tulipata usiku saa 5 usiku kwa ndugu wa karibu na jamaa wa pale sehemu ya tukio, kwa Salumu amepata tatizo hili la kupigwa risasi na maaskari. Tukaamka asubuhi kuelekea kituo cha polisi Takishari, tukaulizia pale, hatukupata jibu kwa hamna tukio kama hili. Tukaenda Buguruni Central na tukaulizia, kuna taarifa kama hizi. Tukapanda basi tena mpaka Temeke Central. Fika Temeke kuulizia pale, wakasema jina hilo alipo. Tukaangalia katika daftari la orodha tukaona jina lipo lililoandika Salumu Juma. Tukaona jina lao, tukauliza je, mtu yuko hai au amekufa? Wakasema sisi mimi sio msemaji, mimi ni mpelelezi rasmi wa kesi yupo, kwa hiyo subiri baada ya saa moja atakuja atawapa jibu kamili. Basi tukakaa pale nje, tena tumefukuzwa pale, tukakaa pembeni ya barabara kabisa, tuondokeni hapa. Tukakaa mwisho barabara kama vile wapita njia. Tukaona haitoshi, tukabakia nusu pale. Mimi nikatoka na mkeo marehemu shemeji yangu mpaka hospitali. Kufika hospitali pale wala kwazuiliwa, nikaingia mimi ndani na mdogo wangu wa kiume. Kuulizia kwa nesi wa kwanza, mapokezi akasema hapa jina alipo, aenda chumba namba 10. Kaenda mpaka chumba namba 10. Fika namba 10 nikamkuta nesi mmoja wa kike na daktari mmoja wa kiume. Kuulizia yule daktari wa kiume akasema hamna jina kama hilo. Nesi wa kike akasema hivi, jina walikuja usiku wametibiwa, wameondoka. Polisi walimchukua kaondoka naye. Kitu ambacho sivyo. Hajatibiwa, hajafanya chochote. Hii maelezo pale ya daktari kutoka mpaka hospitali. Mpaka polisi. Fika polisi tumekaa pale nje. Kakaangu akatoka kaingia ndani kwa na mpelelezi. Kweli kifika pale mpelelezi kasema kweli tulipokea Salumu alikuja hapa amepigwa risasi na maaskari. Kwa bahati mbaya Salumu amefariki. Ndio kauli ya kwanza anaongea msemaji wa kituo cha polisi Temeke. Basi kwa hiyo kinachoendelea tatizo nini? Kwa nini amepigwa amefanywa hivi? Kwanza hapa jina walibadilisha la Salumu. Baada ya kuandika Salumu Juma Kindamba wakaandika Juma Salumu Kindamba na watu wawili tofauti. Hapo kwanza hospitali, hapo polisi hapo. Kabishabisha nao wasikabadilisha ile jina ikatulia. Basi kasema nendeni kesho asubuhi mje kuchukua mwili wa marehemu mwende mkazike. Tukarudi nyumbani tukakaa na familia tukaliongelea hilo swala. Asubuhi tukaamka mpaka Temeke. Fika Temeke pale basi bwana afika haraka tu, leta gari njoo huko, ambia a twende taratibu. Tuko na faza na wengine hapa. Basi maongezi maongezi, tuchukue mwili, tutachukua gari kwenda Temeke, tukachukua mwili wa marehemu mpaka kufika Muhimbili. Kufika Muhimbili tukapokelewa vizuri pale, prosesi zikaanza za Muhimbili sasa. Huku na huku, huku na huku na huku, jina hilo hilo likabadilishwa sasa. Lile baada ya Salumu Juma Kindamba kaandika Juma Salumu Kindamba, watu wawili tofauti. Yule mwandishi asema pale, hili si jina tu, kaambia jina libadilike. Jina hata ikiwa 1000 tu jina ishabadilika. Tukazozoana pale kuanzia hiyo saa 6 hiyo, saa 3, sio saa 3 mpaka saa 7 jibu inapatikana. Akabadilisha jina Salumu Juma Kindamba. Kwa hiyo wakaandika cheti pale. Salumu amepigwa, daktari akafanya uchunguzi wake, ikaonekana Salumu kachomwa na kitu chenye ncha kali. Sisi tukaondoka na biashara nao, tukaondoka tukarudi nyumbani. Asubuhi siku ya pili tukaenda mpaka hospitali. Fika hospitali pale ika kesi huku na huku na huku na huku, kabishana nao sana pale. Jibu hilo polisi wanasema hivi, madaktari wanasema hivi. Bwana huyu Salumu katuma, sisi tunasema kapigwa risasi, wenyewe wanasema kachoma na ncha kali. Cheti cha kifo kikaandikwa hivyo, kachomwa na kitu kina ncha kali kasababisha majeraha yote haya. Basi cheti tukachukua cheti kile, ilikuwa tutie sahihi.
Tukagoma tuweke sahihi kwenye cheti kile, fomu ya kule tukagoma. Maana unapotia sahihi inapaswa uchukue mwili uondoke nao. Sisi tukaacha kutia sahihi tukaondoka. Wale kwa kabaki na jibu hawana. Rudi nyumbani tukakaa. Tukaona itakuwaje, nataka haki ya mdogo wangu ipatikane. Sisi tukaanza kupata msaada wa juu. Tukaenda kwa mkuu wa kituo, mkuu wa kituo akawa anakimbia kimbia haonekani, ikaona hamna jibu. Basi tukapata salama mema, bibi tuende paka kwa mkuu waziri. Jumanne saa 10 tukaenda kwa waziri kule ndani. Waziri akaongea, tukatoa Waziri Kangu Ligoda.
Waziri nani?
Akaongea swala lake, na sisi tukaongea letu pale. Waziri akasema basi hamna tatizo, kwa sababu ile swali lishafika mkononi mwangu na mimi nitalifanyia kazi, kwa sababu naenda sasa hivi kuna mazishi ya mdogo wa dada yake na rais. Basi tukakaa tunasubiri mrejesho wa waziri, waziri anasemaje. Sisi tunachoomba serikali mpaka sasa hapa hatutazika mwili wa marehemu mpaka tupate uhakika kamili marehemu ameuliwa na kitu gani na anasababishwa nini chanzo. Wanasema marehemu alikuwa jambazi. Kauli anaongea kamanda mkuu wa Temeke jana, kanukuu, marehemu alikuwa jambazi na alipigwa risasi na polisi kwa sababu alikimbia na mfuko ulikuwa na risasi, anadhani ulikuwa na risasi na silaha. Ule mfuko ulikuwa pale mezani, kwa mashuhuda wanasema pale ulikuwa eneo la tukio. Mfuko ulikuwa pale mezani. Mapolisi wale waliokuja pale ambao walivaa kiraia, ambao walikuwa waliwaoje pale watu kuweka chini ya ulinzi. Akasema sasa tulikuwa chini ya ulinzi nyinyi kina nani, tutambulishane? Unaona eh? Tutambulishane tujuane. Huku na huku kapo rukushani pale. Unaona? Wakachukua zile simu zile zilikuwa pale mezani na ile begi sio mfuko lile, wakaweka zile simu na kutoka nje. Marehemu kwa shuhuda za watu wanasema marehemu baada kuona vile akajua hawa ni majambazi. Kwa sababu gani? Watu wengi wanateka kwa njia hiyo. Gari iko nje tinted, waambie ngeni ite gari. Twende tuingie gari kwa nani iko tinted? Ingekuwa gari ya polisi kweli nikuona. Gari binafsi, kwani tuingie humu ndani? Yule marehemu akatoka, anaondoka sasa. Kata mashuhuda wanasema kata purukushani hapa na pale, wanadai polisi walifuata risasi juu tatu. Baada ya kufuata risasi ndio zikamjeruhi. Katika maelezo anaongea huyo. Risasi ipigwe juu itamjeruhi mtu alikuwa yuko chini, kitu ambacho hakiwezekani. Kauli anaongea wewe mkuu wa Temeke polisi. Basi risasi ikampiga pajani, ingine ikampiga hapa tumboni, kusababisha kifo chake. Unaona? Baada ya muda tukaondoka, tuko hospitali Temeke tena, hapo Muhimbili. Daktari yule akapiga simu hapa akatuomba twende kule tubaishe kile cheti cha kifo kile. Kaandika, baada ya kuandika ile mshtuko sijui, akabadilisha kaandika kuwa sababu ya marehemu kupigwa risasi. Kweli cheti tukakichukua, aliomba sana msamaha yule dokta. Akasema basi haina tatizo. Ndio maelezo yakatoka sasa.
Kwa hiyo dokta hakufanya vipimo.
Dokta alifanya vipimo. Majibu ya kwanza akatoa hiyo, akapata shock. Akakaa siku akajifikiria nini sijui, hatujui katika nafsi yake. Akatupigia simu, naombeni kesho mje na cheti tukibadilishe. Cheti kilifanywa makosa, kuna mkaguzi alikuwa ni mwanafunzi aliyefanya ile kazi. Tukaenda pale kweli, baba alienda, akipota kile cheti alichokisahihisha, kaandika yale ambayo sisi tunakubaliana nayo, tukaridhika nayo. Baadhi ya vyombo vya habari vikatoa tamko. Ndugu waliosusia maiti wameridhiana na kauli ya dokta. Kilichobaki kwa polisi. Jana msemaji jana asubuhi akaamka msemaji mkuu wa polisi akatamka lile swala kutambua kuwa marehemu ni jambazi, siku tukio lilitokea siku Kariakoo, Wahindi waliibiwa, si Wachina waliibiwa, na huku kwetu huku hao majambazi walipewa taarifa na wananchi wema, kwa kuna watu wanakujaga baada ya wiki 3 wanagawana hela. Wanagawana hela. Sasa wanagawana hela ndio hao majambazi. Sisi hatuna tatizo na serikali, hatuna tatizo na polisi. Ila kuna baadhi ya polisi wanachafua chombo cha polisi. Wanachukua amri kushinda utaratibu wa kazi yao. Unaona? Sisi naomba serikali ichukue hatua hii, haki ipatikane, tumzike marehemu wetu. Marehemu kaacha watoto wadogo, kaacha watoto wanne na mke mmoja. Yeye ndio alikuwa anamtegemea, watoto wataishi vipi? Na ile jina kwa hii familia Kindamba ni majambazi. Sisi sio majambazi. Na mdogo wangu hana kauli ya ujambazi kama hiyo. Hata hana kesi kwa balozi wala kwa mtendaji wala kwa majirani wake wala kazini kwao. Hana tatizo kama mwaka wa 10 sasa hivi yuko kazini, ama tatizo lolote.
Mfanya kazi gani?
Alafu kiwanda cha mabati. Aluminium hapo.
Kwa mfanya kama nani?
Yeye fundi wa mabati huko ya Msauzi. Unaona? Sasa serikali kauli aliongea jana mkuu wa kituo, sisi hatukubali nayo. Marehemu sio jambazi, marehemu hahusiki na ujambazi. Kama jambazi itakuwa jambazi, achiwe tuchukue mwili tukazike tu hivi hivi. Jambazi hata siku moja sisikia jambazi mwili wake ukazikwa. Sababu mwili wako na serikali inachukua jukumu la kuzika mwili wa marehemu wa jambazi. Kwa nini serikali watoe tamko hivi? Tuzike mwili wa marehemu wetu.
Sisi tunaomba serikali ichukue hatua, waziri kama anasikia kwa alipo achukue hatua, na rais achukue swala alifuatilie, tujue haki ya mwanetu inapatikana mdogo wetu. Sisi hatuko tayari kuzika mwili mateka mwaka 5 hatuziki mwili mpaka haki ipatikane. Mwacha kae mwinchwali atakaa tu, wangapi wamekaa huko? Sina tatizo, lakini haki ipatikane. Wanataka jeshi la polisi kama ilivyotamka jana kwamba familia ya Kindamba ni majambazi, atuoshe, atusafishe. Watoto washindwe kwenda shule, wiki ya pili shule imefunguliwa, hawajaenda shule, wako nyumbani wanateketea. Kwenda shule wanaogopa. Watoto wa jambazi, baba alikuwa jambazi. Ile kauli sio nzuri mtaani. Na sisi tupita mtaani kiasi tunaonyesha kidole. Familia yao Kindamba sema jambazi. Si kauli sisi hatuitaki. Na kauli sio nzuri. Huyo sio jambazi. Jambazi alivunja wapi? Jambazi aliiba wapi? Atoe uthibitisho jambazi aliiba wapi? Kama jambazi kundi lao walikuwa watu wanne. Marehemu na watatu. Watatu walikuwa ndani, watatu wametoka. Wako nje mpaka hivi sasa. Kawaachia. Sasa wanataka tupe jibu kamili. Atufutushe jina chafu, tuwe salama salimini, tuishi mtaani kwa amani na upendo. Sisi tutazika marehemu wetu. Kwa hiyo tunapata dhambi mpaka leo. Dini yetu ruhusu kukaa na marehemu. Kafa leo, kesho tuzike. Yeye kwa kituo nashinda kuja hapa nyumbani kutoa faraja, kuungana na marehemu.
Okay.
Japo jambo limetokea, kutupa mkono angao mkono wa faraja, jamani poleni. Cho binadamu. Sio kuongea kwa vyombo vya habari, anaongea mbele ya watu, anaongea familia ya wizi, wizi. Hamna. Ona mkuu wa wilaya kaja paka hapa. Katupa mkono wa pole. Si jambo la heri, ni jambo la faraja. Yeye si mtu mzima kabisa. Limemuuma. Kwa nini tukio limetokea tarehe 11? Jana polisi tarehe 10 na tarehe 22 anatoa tamko. Siku zote alikuwa wapi? Alikuwa anachunguza nini? Bora mkuu wa wilaya kapata tatizo, mkuu wa wilaya kaja hapa. Kaja shughuli zake kuja kutoa tamko. Mkuu wa wilaya na APC nani mkubwa? Si mkuu wa wilaya, bora kaja hapa kutoa mkono wa pole. Atumie binadamu, aje paka hapa tuungane naye. Hayo asingefikia huku. Laiti ingekuwa mwanzo angekuja, sasa tushazika zamani tu. Lakini alikaa kimya. Tatizo limetokea kwake yeye. Sisi ndio naomba serikali ichukue sheria.
Umeshapata nafasi ya kuzungumza labda na kiongozi wote wa polisi?
Hakuna, hawezi kuja hapa. Hawajakanyaga, hawana ushirikiano na sisi.
Kwa hiyo mtachukua muda gani mpaka labda kwenda kuchukua mwili?
Si mimi hatuziki mwili mpaka dunia ibadilike. Hiyo ya blue tutazika, lakini hatuziki mwili wa marehemu mpaka kauli ipatikane. Wacha akae Muhimbili, ili mali ya serikali sio mali yetu sisi.
Okay. Umesema mliongea na Waziri Lugola. Majibu yake yalikuwa ni yapi?
Waziri alipokea hili swala, akasema naenda Dodoma, sio Dodoma, sio kuni kilio cha kumzika mtu kwa Mwanza. Nitaporudi nitakaa mezani, kuna kamati kaiunda ishughulikie hili swala. Ndio kamati itamletea jibu yeye, je, umefikia wapi uchunguzi wake unaendelea wapi? Jibu atatoa mheshimiwa, sisi tuko lai kumzika ndugu yetu. Madi kauli hiyo njema na sisi tulizishe.
Okay. Unaweza kama upate nafasi, nini unamwambia waziri sasa?
Namwomba waziri, haya matatizo yanatokea kila mara kwa mara, huyu kapigwa, huyu uonevu sio mzuri hapa Tanzania. Tuna nchi ya amani. Kwa hiyo tunaishi kwa kubaguana. Kwa sababu raia ni wanyonge mbele ya polisi. Polisi mtetea haki kila mwanadamu. Lakini ukienda polisi pale, sio na polisi tumefukuzwa kama vile wanyama, wanatufukuza mpaka tunadai haki yetu. Polisi akae kumsikiliza raia anasemaje. Leo polisi anakwenda peke na kufukuza kama vile mnyama na unauliza haki yako. Tukaulizia wapi sasa? Tokeni tokeni. Sio hivyo, kutokeni. Tumia kauli, sisi tumekuja wanadamu. Kwa hii njia ya usalama, tunataka tupate haki yetu. Tunaulizia bwana kuna hili na hili, tupate mwelekeo. Sasa polisi wanatufukuza sisi, maana yake nini? Huo sio binadamu na madamu hatuishi hivyo. Polisi hao ni binadamu vile na wana familia kama hivyo wana familia. Kwani aliyemuua si binadamu? Si binadamu aliyemuua. Yeye alitumwa na chombo chake kifanye kazi, kazi kaifanye imeonekana. Alitumwa na ile mkakamate huko. Hatima yake wameua. So wametumwa na mkubwa wao ili waue. Sasa wameua. Basi watusafishe jina letu sisi. Sio tufosi tuzike. Sisi hatuziki. Hata Yesu arudi sisi hatuziki hapa.